Mtazamaji, karibu sana katika mwendelezo wa kipindi chetu, yani part 2. Naamini umefurahia na umejifunza mengi katika part 1 ya kipindi chetu ambako tuliongelea, tumesikia watumishi mbalimbali wakiongelea juu ya kwa nini mahusiano mengi ya vijana hayafiki katika ndoa. Karibu sana kwa ajili ya mwendelezo huo. Sasa kuna hizi sherehe za wapendanao za Valentine.
Mm-hmm.
Je, hizi zina mchango gani katika kufanya watu wasifikie ndoa au wafikie ndoa? Karibu.
Hizi Valentine, siwezi kwenda kwenye historia ya Valentine kwa sababu ya muda tulionao, na tukisema tuanze kuchimbua makaburi wakati mwingine tunaweza tukagoma hata kuondoka kazini kwamba hatukubali kwa sababu hii Valentine, kwa sababu wapo watu ambao sikukuu kadhaa kadhaa wamezikataa kwa sababu ya misimamo fulani.
Naam. Mm.
Hizi Valentine kwa kweli zimechangia sana pakubwa watu kutofikia ndoa. Kwa sababu gani?
Mm.
Kwa sababu zile content, yale maudhui yaliyoko ndani ya Valentine, sikukuu hii ya wapendanayo, mara nyingi yamewapelekea watu katika uasherati,
Mm. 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 Mm.
Sawa sawa.
yamewapelekea watu katika ukaribu.
Bichi zinajaa, gesti zinajaa.
Bichi zinajaa, gesti zinajaa. Lakini tukumbuke kwamba ni kwa sababu ya nani huyu shetani, hujua na akili. Kwa hiyo wakati mwingine linaweza likawa limeletwa kwa nia nzuri
Nia nzuri.
Ndio.
au limeanzishwa kwa nia nzuri. Shetani anapitia humo humo kupandikiza uovu wake ili kufanikisha mambo yake yaende.
Mm.
Ndio maana hapo gesti zinajaa, hapo hapo ndio wanapojifunza ulevi, hapo hapo watu ndio wanapouana, hapo hapo watu ndio wanapozini.
Ni kweli. Mm. Mm.
Mwisho wa siku hawafikii hiyo ndoa.
Mm.
Kwa hiyo ili tuweze kufikia ndoa, tunatakiwa katika hizi Valentine tuzitumie, kwa sababu niliwaambia tokea zamani na nitazidi kusema kwamba hatuwezi kubadilisha maana ya Valentine au kuwatoa vijana katika Valentine kwa sababu ya misimamo au misingi ya zamani kwamba haya hayakuwepo zamani.
Mm. Mm.
Sawa, tayari yaishakuwepo na yashaingia kwenye akili za watu.
Mm. Yameshatoka. Ndio.
Kwa hiyo tunaweza tukawabana tukaona kama tunawabana sana, lakini kwa sababu Biblia inasema kwamba tusifuatishe namna ya dunia hii, si ndio?
Na unaweza usifikie lengo. Bali
Ndio.
Bali tugeuzwe
tugeuzwe.
Tugeuzwe upya nia zetu.
Mm.
fikra zetu, nia zetu, kwamba sasa katika haya mambo ya dunia tuzibadilishe fikra za watu kumwelekea Mungu.
Mm. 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 Zimgeukie. Ndio.
Sawa sawa.
Na ndio maana kwenye Valentine tunasikia inawezekana mlima moto hapa wakaweka semina ya ndoa, mlima moto hapa wakaweka maombezi ya ndoa.
Semina za ndoa. Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo umeona kitu kwamba hawajaikataa Valentine, lakini umeitumia Valentine katika
Katika namna nzuri ya kujenga.
Kufanya watu wamwelekee Mungu.
kuboresha, ndio.
Sawa sawa, na kujenga
Mm.
Kwa sasa hata sisi tunayoipokea zile content ambazo tunaziona kwamba hizi hazifai, hizi sio
nzuri.
Mm.
za kimungu, tuzitoe.
Mm.
Tubaki na Valentine ambayo itakuwa takatifu, ambayo itatufanya tusiingie katika nini?
Mm.
Uharibifu, uovu.
Katika uharibifu, mwisho wa siku tukashindwa kufikia katika ndoa, bali tuzigeuze zile Valentine
Sawa.
Asante.
zikawe.
Sasa nini kifanyike? Dada, karibu. Tumeona kwamba tumeamini na tumesema kweli ni kweli kwamba mahusiano mengi siku hizi hayafiki ndoa. Wapo wachache wanaofika kwenye ndoa, lakini nyingi sana hazifikii kwenye ndoa. Je, nini kifanyike?
Mimi nafikiri kuna vitu vingi tumeviongea hapo mwanzoni, lakini tu kikubwa niseme kwamba watu waingie kwenye mahusiano kwa muda ambao wanahisi ni sahihi na wameshajiandaa vizuri kwa ajili
Mm.
Yes, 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 yes.
ya ndoa.
Sawa sawa.
Mm.
Yaani mtu asiingie kwenye mahusiano kwa ajili ya kwenda kujaribu, au mtu anaweka mzani, labda namweka hapa dada Lili, namweka hapa Debora, then naangalia mzani unachezaje.
Mm. Mm. Mm.
Mtu aingie kwenye mahusiano wakati ambapo anahisi ni sahihi yeye kufanyaje,
Mm.
Kuingia kwenye mahusiano.
kuolewa au kuoa, si ndio hivyo?
Sawa.
Mm. Ndiyo.
Lakini pia watu tutafute maarifa,
Yes.
Mm.
tujifunze kusoma hata vitabu. Wakati mwingine makanisa yetu anaweza akawa Hayako vizuri sana kwenye semina au shule zinaweza zisiwe vizuri sana kwenye kutoa semina za mahusiano na vitu vingine.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kuna vitabu vingi vizuri ambavyo mtu akivisoma vinaweza vikamfanya mtu atoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Ikamfungua uelewa.
Kwa hiyo hebu tujitahidi kupitia vitabu mbalimbali. Soma vitabu, jifunze, elewa vizuri. Kuna watu ambao wameandika vitabu lakini ndoa zao ziko vizuri na ziko imara.
Mm.
Wakati mwingine wafuate watu ambao wamekuzidi umri, waulize wamewezaje pale wao walipovuka.
Yes.
Wakikupa idea zao utajifunza vitu ambavyo vitakusaidia kutoka hapo ulipo.
Kweli.
That is.
Mm.
Karibu Pastor, tuambie, je, nini kifanyike sasa? Tumeona changamoto nyingi ambazo watu wanazifikia ili kufikia ndoa na inasababisha mahusiano yao hayafiki ndoa. Wewe unasemaje?
Asante. Katika kuongezea mahali ambapo tayari dada Debora ameshazungumza kwa habari ya nini kifanyike, jambo muhimu pia ambalo ninaliona ni kwamba watu au hawa wachumba wazingatie maadili ya uchumba, kwa sababu wasipozingatia maadili ya uchumba itapelekea kutokufika kwenye lengo ambalo wanapaswa wafikie. Uchumba huwa ni kuheshimiana. Kama watashindwa kuheshimiana na kuwa na nidhamu katika kipindi kama hicho, maana yake ndipo itapelekea hatua inayofuata isifikiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana wazingatie eneo hilo. Asante.
Asante. Kwa kumalizia, mchungaji.
Mimi kwa kumalizia ushauri wangu ili watu waweze kufikia ndoa katika mahusiano yao, siwezi kutoka nje na wachangiaji waliotangulia, ni kwamba ni lazima tufuate maadili ya ndoa, si ndio, ya mahusiano, na tusivuke mipaka, tusivuke mipaka kwamba ni lazima tutafute kwamba katika mahusiano ya uchumba nini ambacho sitakiwi kufanya, nini ambacho natakiwa kukifanya. Lakini kitu kingine, tusiwe watu wa mwilini sana, hemu tuwe watu wa rohoni katika kumtafuta Mungu, Katika kumtafuta Mungu tuende magotini, tuombe, tuombee haya mambo, kwa sababu shetani anashambulia. Lakini kuna swali la mwisho ambalo lilikuwa kama kufinalize kwamba vijana wasiogope kuingia katika ndoa, wasiogope kuingia katika ndoa,
Ndio.
Ndoa tamu.
wasiogope. Ndoa tamu asikwambie mtu, ndoa tamu asikwambie mtu. Mimi nimeoa, ndoa tamu, najua utamu wake.
Naam.
Kwa sasa vijana wasifanyeje? Wasiogope, historia zisiwahukumu au historia zisiwakatishe tamaa. Kama nadhani sasa hivi ndio imeingia hiyo kwamba katika jamii tunasikia ndoa zinavunjika nini, kwa hiyo zisiwakatishe tamaa vijana, wajikaze waingie katika ndoa. Narudia tena na ninakazia, ndoa tamu jamani. Mungu awabariki.
Na mpenzi mtazamaji, naamini umepata mengi, umejifunza mengi juu ya suala hili la kijana na mahusiano, na naamini kama mzazi, lakini pia kama mtoto, kama kijana, utachukua uamuzi sahihi. Kwanza kuangalia misingi kuanzia mtoto, kwa sababu tukiongelea mahusiano yanayohusu ndoa tunaanza kuanzia watoto. Watoto wapo shule za msingi wanafundishana huko, lakini kuna sekondari, kuna vioni. Kwa hiyo wazazi pia wana mchango mkubwa katika kuhakikisha hawa watoto wanafikia mahusiano yao kufikia ndoa. Usiache mzazi, usiache jukumu la kulea mtoto wako ni la kwako, sio la mwalimu, sio la mtu yoyote, wala sio ya jamii. Jamii inakuja ya pili na ya tatu, lakini wa kwanza iwe wewe pia mzazi. Kwa hiyo nashukuru kwa kutuangalia, kwa kututazama kwa wakati wote, lakini pia naamini mwisho wa kipindi kimoja ni mwanzo wa kipindi kingine. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukanipata kwa 0688 633 734. Na kwa wengine
Mimi ukitaka kunipata ninapatikana kwa namba 2, Halotel 0625 16 12 17. Lakini pia Voda 0752 91 0061. Lakini pia napatikana Instagram kwa jina la Flomena Liquid Soap. Ninauza sabuni za maji, lakini pia ninatengeneza juice pamoja na maziwa mtindi na maziwa fresh. Karibu sana ujipatie Kitu chochote ambacho utahitaji kutoka kwangu. Karibu sana na Mungu akubariki. Unaweza kunipata.
Ninapatikana kwenye mitandao ya kijamii, nianzie hapo. Ukitaka kunitafuta utanipata kwa jina la Samson Elisha JR, Facebook na Instagram, lakini pia utanipata kwa 0716 47 23 17, na namba nyingine ya Airtel ni 0689 46 2000, yani 2000. Lakini pia ninapatikana katika kanisa la FPCT Sayuni Funza Mkuranga. Kwa hiyo unaweza ukanipigia hivyo kama unahitaji viploti na viwanja ukajenge huko pia. Karibu. Mungu akubariki.
Amina. Mtumishi?
Nashukuru. Mimi napatikana kwa namba ya simu ifuatayo: 0620 47 64 83, 0620 47 64 83, na namba nyingine ya simu kwa ajili ya mawasiliano pia 0789 39 89 10. Hizo ni namba za simu ambazo naweza kunipata kwa ajili ya maongezi na mazungumzo na ushauri zaidi. Lakini napatikana kanisa la TAG Jerusalem Christian Center, liko pale Yombo Vituka, ni wilaya ya Temeke hapa jijini Dar es Salaam. Na kingine cha kuongezea katika hilo ni kwamba mimi ni kiongozi katika huduma ya Bible Survey na tumekuja hapa kama kundi pia, ingawa tunatofautiana maeneo ya kutoka. Kwa hiyo kuna namna unaweza ukatuhitaji kama kundi. Kuna watu wengi, tuna wahubiri wa Injili, tuna walimu wa semina ambao tunatoka katika makanisa tofauti tofauti, tuna washauri wa mambo ya mahusiano na ndoa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama utatuhitaji kama kundi tukufikie kanisani au tukushauri kwa namna yoyote, pia unaweza kutupata kwa namba ya simu 0768 76 302. Namba hiyo ya simu unaweza kutupata kama kundi. Nashukuru sana.